Yangu naitwa Zephania Alexander Chimbo, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwanaefata. Makazi yangu kwa sasa ni Kibaha kwa Matias Precious Center.
Kibaha.
Mimi nimeokoka 2017, nimeokoka mwezi wa 3 tarehe 17.
Tarehe 17 mwezi wa 3.
Ya, ilikuwa siku ya Ijumaa.
Wow.
Na
Tulitamani kujua kitu, kuna utofauti gani kati ya yule ambaye alikuwa anaishi kabla tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2017 na yule wa baada ya pale kuja huku. Tuanze yule wa kule nyuma, why alihitaji mabadiliko?
Ukiniuliza kwa nini alihitaji mabadiliko, sijui kwa nini, kwa sababu sikuwahi kujua. Okay, sasa hivi nasema Zephania huyu wa leo naona ni mpya, ndo ameanza kuishi kwa miaka 8 sasa, kabla hajawahi kuishi.
Ha?
Kwa hiyo huyu wa nyuma wa kuanzia 2017 mwezi wa pili kurudi nyuma alikuwa ni mtu ambaye ni mhuni.
Wewe.
Huyo sasa, huyo Zephania huyo alikuwa mlevi, mzinzi, mshirikina. Ya, kwa sababu alienda kwa waganga wa kienyeji, akaloga sana. Lengo ni kupata mafanikio katika maisha, kwa ajili ya kukwamua labda familia kwenye umaskini na nini. Ukizingatia si tumekuwa na mama zaidi, baba alifariki zamani sana. Kwa sasa kwenye maisha hapo ndo nikaanza kupambana shule, baada ya kumaliza shule kuingia kwenye mambo ya muziki ya wasanii wanaita secular music, Bongo Flava, ili tu kupata
Bongo Flava.
Ulikuwa unaimba Bongo Flava.
kitu fulani. Yani nilikuwa naimba. Naam.
Ulikuwa unafoka foka au wale wanaimbia pwani wale?
Wale walikuwa wanaita Bwana Pua. Bwana Pua, Bwana Pua. Ukiniambia sasa hivi nifanye siwezi, siwezi.
Unajiuliza pua unaibana afu unaimba.
Ya, unaibanaje pua? Kwa hiyo ile ilikuwa ni kwa akili ya kawaida unaweza kusema ni kipaji, napambana ili nifike mahali fulani, lakini baadaye baada ya kuokoka nimekuja kugundua nafsi yangu ilikuwa imetekwa mahali fulani.
Ulifungiwa huko.
Ya, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu ambavyo mimi binafsi sivipendi, lakini inabidi nivifanye.
Kuna vile ambavyo huvipendi unavifanya.
Vifanye.
Manake unahisi hiyo ndio njia ya kufikia kiu yako kujazwa.
Naam, naam, naam. Nilikuwa ninahisi hivyo. Kwa hiyo hata kwenda kwa waganga sikuwahi kupenda, lakini kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinanivuta nilienda kwa waganga wa kienyeji.
Lakini ilikuwa
Ukiangalia vizuri ninaona nilikuwa gizani. Giza, kwa sikuwa ninaona nje, nilikuwa naona tu eneo ambalo nipo. Mliongelea hapa kuhusu simba anazunguka kutafuta mmoja ameze.
Ameze.
Kwa mimi nilikuwa nimemezwa.
Huoni chochote.
Sioni chochote. Kwa yale maisha yalikuwa ni maisha magumu, mabaya. Hata kama nilikuwa napata hela, kwa sababu ilifika kipindi nilithubutu hata kuingia kwenye biashara haramu.
Wow.
Ili tu nipate hiyo hela. Kipindi mimi napata hela naumiza nafsi za watu, naumiza watu wengine. Kwa hiyo sikuwa napenda, ila nitafanyaje? Nafsi iliyoumizwa haitawahi kuacha nafsi nyingine ifurahi.
Itaumiza tu.
Lazima itaumiza tu. Na nilikuwa nasikia raha kuumiza.
Yes.
Ila ukiniambia leo kufanya hicho kitu nitalia hapo, utanionea huruma. Kwa hiyo hayo ndo maisha yaliyokuwa. Lakini baadaye mwishoni kabisa, kipindi ambacho sasa nilikuwa ninaona ni mwisho wangu umefika. Nilikuwa naona sasa ni mwisho wangu, ni heri nife ili nipumzike na adha ya hii dunia.
Yaani ufe?
Nipumzike na adha ya dunia. Nilikuwa naona mimi ni mapumziko kufa.
Ni kufa.
Hiyo 2017 sasa.
Mwibi haji ila
Ila auwe
Anakojoa, anaiba, anachinja,
anaenda kuchinja.
ibe.
anaua.
Na kipindi hicho nimetoka kwenye kambi ya mganga wa kienyeji nilipokuwa nimekaa mwezi mmoja takriban.
Mwezi mmoja uko kwa mganga.
Kambi
Kambi, niliwekwa kambi mwezi mmoja kwa mganga wa kienyeji.
kwa mganga ili iweje sasa?
Yeye alikuwa ananiambia ukitoka hapa umefanikiwa maisha yako yote.
Yaani kutoka pale mazima.
Umefanikiwa. Lakini mle mambo tulikuwa nafanya ni mambo ya ajabu, mambo ambayo mimi nimewahi kuangalia tu kwenye runinga ama tamthilia, hata mama ushawahi kuyaona, ila mimi nimeyafanya mle ndani, mambo ya ajabu, kuoga damu ya kuku na nini.
Aise, unaoga damu ya kuku.
Yaani kuoga mwilini sio maji, tunatumia damu.
Damu ya kuku.
Unaoga damu ile.
Alafu unajifuta unaona
Au ujifuti, unatulia nayo hiyo, unalala nayo.
Kwani wewe ukijimwagia damu ya Yesu unajifuta?
Ujifuti.
Damu ya Yesu kitu kingine. Sasa hii damu ya kuku ndugu yangu.
Hao ndo mambo yao sasa.
Yeah. Kuoga barabarani mchana jua kali.
Ibilisi, unajua Ibilisi anaweza kukuaibisha.
Kuna vitu vingine sasa
Mtu mzima unaenda kujimwagia maji njia panda.
Kabisa. Kuna njia moja pale, kuna daraja kabla hujafika kwenye uwanja wa mpira wa Azam hapa nyuma, Mwembe Bamia pale.
Mwembe Bamia. Oh.
Sasa pale mimi nimeoga sana yale maji. Ni Dar es Salaam hii, mchana jua kali watu wanakatisha.
Mchana, mchana kweupe.
Yaani unatoka pale unaoga na nguo yako au unafanya
Ngoja kwanza, mimi nataka nimuulize, unakuwa uchi au umevaa kitu?
Unavua sasa wanasema maji ukiyavulia nguo maana yake hauwezi ukaoga na nguo.
Kwa hiyo mchana watu wanakaanga chips, ya wewe.
Wepa!
Mimi niko zangu napiga na nimeambiwa hakuna anaye kuona.
He?
Lakini cha ajabu mimi nashangaa watu wanasimama, nasema hawa watakuwa wanaangalia namna maji yanavyoteremka.
Wanakutazama hivi.
Mimi hawanioni.
Kwa hiyo unainama unachota unajimwagia.
Unainama unaona unajimwagia.
Asubutu we.
Hapo unatafuta kitu, lakini hapo mimi niseme tu ni nafsi yangu ilikuwa imetekwa, inapelekeshwa.
Shetani mbaya sana.
Okay, nafsi ikichukuliwa unakuwa unapelekeshwa pelekwe. Wao ndo wanataka wakupeleke wapi, wanakuongoza wao.
Wanakuongoza. So unakuwa umefungwa nira, wao wanakupeleka peleka tu.
Uko tumboni, uko tumboni tumesema ukimezwa wewe huwezi yanapoenda yeye siko tumboni mwake na wewe utakuwa huko huko.
Naam.
I say.
Kwa hiyo hiyo tarehe kumi na saba hamna pole hapa,
Pole sana mtumishi. Tu.
Ni ushindi.
ninatamani mtu mmoja ambaye yumkini anapita huku aone inawezekana.
Kuna mwingine sasa hivi anaoga njia panda.
Wapo wengi sana, sio mmoja, wengi sana. Kwa hiyo tarehe 17 mwezi wa 3 2017 ndo siku ambayo nadhani shetani sasa alidhamiria kuniondoa kabisa duniani.